Mimi Dr. Fatma Haji Hafidh.
Naapa kwamba.
Nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Kwanza nashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa busara zake kuweza kuligawanya hili jukumu, na kwa vile lilikuwa ni jukumu kubwa kama watu wanavyolijua, kazi, uchumi na uwekezaji, lakini sasa hivi itabakia uchumi na uwekezaji. Kwa hivyo zaidi mimi nitajikita katika mambo ya uchumi na uwekezaji, kuhamasisha uwekezaji hasa, pengine kupunguza zile changamoto katika uwekezaji, mfano bureaucracy, yani kurahisisha wawekezaji waweze kufanikiwa. Kama sasa hivi tuna one stop center ambayo mwekezaji akija anahudumiwa pale, kila kitu anakipata pale pale katika eneo letu la Zipa kule Mtoni. Na uwekezaji huu pia unaingiza pia ubia baina ya serikali na watu binafsi ambayo inaitwa PPP, Public Private Partnership, ambayo pia imeanza hivi karibuni. Kwa hivyo mbali ya wale private investors, lakini tutakuwa na hao partners ambao watashirikiana na serikali katika kuinvest katika sehemu mbalimbali. Tukisema hii PPP manake pengine investor anakuja, anaweza akainvest katika eneo la serikali, alafu kukawa na ile ratio baina ya serikali na yeye, au ikawa anajenga labda tuseme soko, lakini soko lile makusanyo yake akawa anajirudi baadaye likabakia kwa serikali. Kwa hivyo nimejipanga zaidi kuimarisha uwekezaji. Uwekezaji ndio utainua uchumi.
Nashukuru sana, asante kwa swali ndugu Faruk Karim. Kimsingi naitwa Hamis Kona Hamisi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunijalia kuwa na kuamka vizuri na afya njema, lakini vile vile binafsi uteuzi huo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi nimeupokea kwa furaha, na kimsingi kitu ambacho ninachoweza kuahidi kwamba nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba anashirikiana na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, wakiwemo wajumbe wake pamoja na watendaji wote sambamba na wadau mbalimbali wa uchaguzi kuhakikisha tunafanikisha majukumu yote ya msingi ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar.
Naitwa Khadija Hamis Rajab. Matarajio yangu ni kwenda tu kufanya kazi na kuyatimiza yale ambayo serikali imejipangia kwa ufanisi mkubwa, kama vile ambavyo serikali hii inataka tufanye kazi zetu. Kwa hiyo mwelekeo ni ule ule tu kwenye mafanikio, kuwatumikia wananchi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwenye utaratibu unaostahiki.